Siku chache baada ya timu ya Yanga yenye makazi yake pale Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam mitaa ya Kariakoo kutangaza kuachana na kocha Nasreddine Nabi, kocha ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho kama kocha mkuu. Sasa tayari kumekuwa na majina mbalimbali ambayo yamekwisha kuwasilishwa ndani ya timu hiyo, majina ya makocha ambao huenda wakaenda kukinoa kikosi cha Yanga siku za hivi karibuni ili kwenda kujiandaa vyema na msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ligi ya mabingwa na ligi mbalimbali ambazo Yanga wao wanatarajiwa kushiriki. Sasa moja ya majina ambayo yamekwisha kuwasilishwa na yanatajwa na moja ya vyombo vya habari, kwa mujibu wa moja ya vyombo vya habari hapa nchini, lipo jina la moja ya makocha wenye uzoefu zaidi hapa, namzungumzia Mosimane. Mosimane ni moja ya makocha ambao wanatajwa huenda wakatua ndani ya kikosi cha Yanga, japokuwa wao wenyewe walizungumza na kusema kwamba huenda ikawa ngumu kwa sababu Mosimane timu ambapo alikuwepo Al Hilal ya Saudi Arabia, yeye alikuwa akilipwa zaidi ama alikuwa akilipwa shilingi milioni 230. Sasa je, Yanga huenda akatoa pesa hizo ama la? Hivyo inaonekana kama ngoma imekuwa ngumu kiasi fulani hivi kwake kutua, lakini bado mambo ama siku zimekuwa ni nyingi na zinatosha, hivyo huenda tukashuhudia Mosimane yeye akatua ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia nje ya hapo lipo jina la kocha mwingine ambaye anatajwa huenda akatua ndani ya timu hiyo, lakini pia inaelezwa kwamba jina la Florent Ibenge pia ni moja ya majina ambayo yamewasilishwa ndani ama yapo pale Yanga, majina ya makocha ambao huenda wakatua. Lakini nje ya hapo yuko kocha mwingine Juan Carlos Garrido ambaye yeye pia anahusishwa kutua ndani hapo, lakini pia yuko Nabil Maaloul na Omar Naji. Nikwambie tu kwamba huyu kocha wa Experience Nabil alikuwa kocha wa Experience ya nchini Tunisia na alikuwa akifanya vyema zaidi, lakini ndio hivyo bwana, tetesi zinazungumza huenda Pitso Mosimane akawa ni miongoni mwa makocha ambao huenda wakainoa timu ya Yanga, na tetesi zimekuwa zikienea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wacha tuone, je, Mosimane atatua ndani ya Yanga ama hatotua? Ni swala la muda tu.